Siku chache zinakuja nitakuwa na series ya fundisho na maombi mazito ya kutegua bunge la kuzimu, na litateguka kwa sababu, ngoja nikwambie kitu. Hawa watu mimi na wao wananijua kama navyowajua. Yaani kuzimu wakikaa vikao vyao, wakianza kusoma, jamani someni majina ya watu wa kuwashughulikia. Wakifikia kwenye Pastor Bigambo wanasema rukeni kwanza ili mtaharibu kikao.
Amen.
Maana ukinitaja balaa na kuanzia hapo.
Amen.
Yaani sio tu nimekataa kurogwa, nimekataa hata kutajwa. Ukitaka kunitaja ninakushughulikia.
Prophesy.
Yaani imefikia kwamba kwenye ulimwengu wa roho nimevurugwa, nimechafukwa, hata ukinitaja nashughulika na wewe.
Yes. Amen. Yes.
Kwa sababu kutajwa ndio mwanzo wa kushughulikiwa. Sasa kuna watu wako hapa, yaani kikao kinakaa, bunge linakaa, wanakujadili, wanaweka na ajenda, wanasema jamani sasa huyu mbona sasa hatuna kifunga kinywa cha mwezi wa 9? Na wakikuangalia unakaa kama kifunga kinywa, sijui kifungua kinywa, utaliwa. Chagua neno moja. Haleluya. Chagua neno moja. Kukaa mikononi mwa Bwana mpaka kuzimu ijue kwamba huyu, hebu achane na huyu, mnatutia hasara. Lakini ukiingia kwa kubipu hivi, unaingia, unaingiza mguu unatoka, unaingiza mguu unatoka. Kwa Mungu hatuchezi step, kwa Mungu tunakaa. Yesu kabla hajawapa wale watu 5,000 mikate na samaki, aliwaambia mitume waketisheni. Mikate ya Yesu hatuli tukiwa tunatembea tunakimbia kimbia, unaketi. Kwa sababu Mungu sio Google. Nini maana ya malaria? Malaria ni ugonjwa unaenezwa na mbu. Ukimaliza unafunika Google. Mungu sio Google. Ukimaliza ku Google una save. Malaria ni nini? Ni ugonjwa hivi na hivi. Unaisave hiyo kumbukumbu na unakaa kuifuatilia. Haleluya. Haleluya.